Wow.
Mwanaharakati na harakati za mtaa.
Kwani mwanaharakati ni nani?
Kubwa pia wa msanii wa Bongo Movie pamoja na ngoma za Singeli, Ngoma Nagwa. Siku ya leo tuko naye hapa Sikonge kwa ajili ya usiku wa Singeli, Ijumaa ya Singeli pale Club Paris. Bwana, tutapiga naye story nyingi sana siku ya leo hapa Ngoma Nagwa. Tutajua maisha yake, tutajua mienendo yake, sifa zake, mambo ni mengi sana. Bwana Nagwa, karibu sana Sikonge, karibu sana SKG TV. Hapo ndo chimbuko la TV yetu ya Sikonge ambayo inatupeleka town, tunaonekana, mambo yetu yanaenda kabisa.
Salute sana pamoja, we are together. Huu ndo tunasema ula ula msamba mbeleni, miaka mingi hatujafilimba ulembe midundo 5000 cheko la buku. Salute.
Bwana, wapenzi watazamaji, pia Nagwa ameongozana na mtu muhimu sana kwake, kwa sababu mtu akiwa anaongozana na watu bwana inakuwa unyama sana. Ameongozana na mtu muhimu sana hapa pembeni yake, Ngoma Nagwa. Siku ya leo tunatisha sana. Kwa hiyo tutaendelea kupiga story na tunaendelea kupiga story siku ya leo. Pia tunawakumbusha kwamba wafike kwa wingi kabisa pale King Palace Club kwenye Ijumaa ya Singeli. Yaani leo ni Singeli tu mwanzo mwisho. Watu wameshajipanga bwana Nagwa.
Yeah.
Nagwa, kuna baadhi ya maswali tutakuuliza kama sisi pamoja na mafansi ambao wanakufuatilia kwenye mziki pamoja na Bongo Movie wanahitaji kujua. Kuna style life ambayo unaishi ambayo kwenye movie na kwenye nyimbo unaionyesha, kwenye hali ya kawaida ikuchukue ugumu zaidi kwamba labda kuna watu wengine wanakuwa wanakuogopa.
Amna kawaida tunajua tunapokuwa kazini, kazi ni kazi. Kwa hiyo kuna muda watu wanachukua uhalisia ule kuweka kwenye yale mazingira ya ukweli, lakini sio hivyo, kwa sababu tuamini hiyo ni sanaa.
Ndio.
Yes.
Basi na kuna swala lilikuwa limetokea kwamba wewe pamoja na Mkojani mlikuwa mna conflicts kwamba mambo yalikuwa hayaendi. Tulikuwa tunakuona kwenye movie za Mkojani, tulikuwa tunakuona kwenye movie za Tini White, ghafla ukapotea. Washabiki wako na wapenzi wa mziki wako pamoja na movie wanahitaji kujua wengine kipi ambacho kilitokea mpaka wewe ukaacha kuonekana kwenye movie za Mkojani pamoja na Tini White.
Sipendi kuiongelea hiyo mada ya Mkojani.
Haupendi kuiongelea kabisa.
Tuiache, tuachane nayo.
Basi Nagwa anasema mada ya Mkojani hapendi kuiongelea kabisa yani.
Yeah. Tuongelee vitu vingine, vitu viko vingi jamani, mpaka tumuongelee mtu. Kwa tuachane nazo.
Tuzungumzie mziki bwana. Ulikuwa kwenye movie ukaonyesha uhalisia fulani hivi kwamba ni mtu fulani hivi mbabe sana, watu wanakula pecha mule sana.
Yeah. Yeah.
Umekuja kwenye mziki. Mwanzo tulikuwa tunakusikia kwenye movie zikiisha kule, kuna nyimbo huwa unaimba. Watu wanataka kujua kwenye mziki ulimove aje ukaona kwamba sasa ni bora nibaki kwenye mziki. Naona sasa hivi umedili sana na mziki kuliko na movie.
Hamna, unajua muda unazungumza, kwa sababu pia nimekuta kuna vitu vingi pia watu wanatamani, licha kwamba Nagwa tumeshamjua kwenye movie, unajua mimi na talent nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo na namshukuru Mwenyezi Mungu kile ninachokifanya mashabiki zangu wanakielewa na wanakipenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza namshukuru Mungu. Kuna wengine hiyo karama hawana, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia haikunichukua ugumu sana kwa sababu nimekulia katika hayo mazingira ya upambanaji.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona sio mbaya, kwa sababu ukiwa unapiga miguu yote inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu huwezi kutegemea kitu kimoja. Ukiwa unategemea kitu kimoja, ukijiangalia wewe ni kijana, je, pale unapotegemea pakaja pakaanguka, sehemu gani ambayo unaweza ukaa? Kwa lazima ujiongeze kwa namna moja au nyingine. Kwenye biashara yoyote, hata kama unafanya movie, lakini pia una vitu ambavyo unafanya private.
Ukiachana na jina la Ngoma Nagwa, jina lako halisi ni nani?
Tony.
Unaitwa Tony.
Yeah.
Ukiachana na Ngoma Nagwa, wapenzi watazamaji wa SKG TV kwenye mwanaharakati na harakati za mtaa, Bwana Nagwa anaitwa Tony.
Naitwa Tony. Yeah, unaweza ukaniita Amiri Tony, kichwa kibovu. Akili hizi mbili, akili ya kwanza kumjua mamangu, ya pili kuvukia barabara. Utasema wewe unacheza.
Itikadi ya bendera chuma, mlingoti chuma. Ilikujaje kujaje? Unajua hichi kitu kimeenda sana.
Bendera chuma, mlingoti chuma, nilikuwa na shoot.
Ndio.
Nakumbuka movie yangu ilikuwa inaitwa Birthday.
Yeah.
Kwa ndo ilipatikana ule msemo. Alafu mimi misemo namshukuru Mungu waga situngaji, yani sio kwamba labda nikae inakuja, labda kuna kitu naweza nika na feeling nacho kikatokea tu.
Inakuja tu.
Nikiwa nacheza scene misemo. Kwa nikiupata ule msemo pale pale mimi nakuwa naufanyia ni kwamba okay, hiyo shot tunaweza tukairudia kwa sababu kuna kitu kikali. Yeah, kwa namshukuru Mungu.
Chuma, mlingoti chuma. Kila mtu mtaani bwana kule wanasema "Oya, yule ngoma chuma, mlingoti chuma, leo yupo." Mambo ni mengi sana bwana.
Alafu kuna Mungu mulika mweke masela ajicheke.
Wapenzi wa watazamaji wa SKG TV, hii ni mwanaharakati na harakati za mtaa. Bwana, leo ni usiku wa burudani, usiku wa singeli, watu wanaimba sana. Nataka tupe laza bwana, laza ziwepo nyingi sana hapa. Pia tunaomba tupate laza live kutoka kwako.
Mimi naamini kabisa kwa sababu uwezo wangu unajidhihirisha zaidi, au sio?
Ndio, ndio.
Kwa mimi naamini kwanza watu ambao tutakutana leo Paris pale wataenda kuenjoy sana show yetu kwa sababu ni show ya kipekee. Watu wangu washamzoea Nagwa kwamba okay, Nagwa ni ngoma Nagwa kweli, tunaona chuma chuma ula ula inasebenza. Kwa hiyo leo tunaenda kufanya kitu cha tofauti, lakini kwenye tofauti kuna radha nyingi ndani yake. Unajua usifanye kitu ambacho kitamfanya mtu akaboleka. Kwa hiyo mimi naamini watu ambao wako nyumbani wamelala siku ya leo, siku ya Ijumaa, sio siku ya kukosa kabisa pale Paris. Ni kitu ambacho wanaenda kuenjoy. Hawajawahi kuona show kali kama ya leo. Haki ya Mungu na kuapia. Naitwa Ngoma Nagwa.
Asalamu.
Oh, chizi kakabidhiwa lungu patamu hapo.
Wewe.
Ndipo palipo. Chizi kakabidhiwa lungu patamu hapo.
Patamu hapo.
Ndipo botki.
Ndipo
Chizi kakabidhiwa lungu patamu hapo.
walungu patamu hapo. Ndipo walipo.
Ndipo palipo unacheza.
Oya, oya, oya. Da, wapenzi watazamaji wa SKG TV bwana, leo imekuwa kubwa sana. Mimi bwana lazima niwepo pale usiku wa Ngoma Nagwa pale King Palace Club. Mtonye ni bukutano yako tu, isiyo ya kukosa.
Unaweza ukaongeza. Lakini sisi tumeweka 5,000. Kwa hiyo unaweza ukaongeza ukaja hata shilingi 10,000 ukasema hii kwa ajili ya Ngoma Nagwa, mimi mwanangu wa Tita. Salute.
Basi tumepiga story, tumefahamu baadhi ya vitu ambavyo uko navyo. Mi swali langu la mwisho kwako, baada ya kufahamu vitu vingine ambavyo tumekuuliza na umetujibu, changamoto gani ambayo mpaka sasa hivi Ngoma Nagwa umefikia hapo, ulipitia nyuma way back kule mpaka sasa hivi ukikaa ukifikiria, da, kuna changamoto nishapitia mimi.
Changamoto ziko nyingi, afu changamoto haziishi. Maisha bila changamoto huwezi kutoboa. Yaani lazima uwe na changamoto kama mtoto wa kiume, alafu ndo survive.
Ndio.
Kwa hiyo ukiogopa changamoto kwanza huwezi kusogea. Hilo jambo la kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto nyingi nyingi na bado zitakuja nyingi, naamini, kwa sababu kwenye njia ya mafanikio bado kuna vitu vingi sana. Njia tunaamini Mwenyezi Mungu, leo yetu ndo furaha yetu, kesho yetu hatuijui, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo ninachokiamini mimi ni kwa wakati ule na muda ule.
Sahihi, sahihi.
Nimepitia changamoto nyingi sana ambazo wasopo.
Hatari.
Na chizi hiyo, yani chizi ndo kakabidhiwa lungu. Au ndio mwali kamwambie mwali mwanae mwali mwali unakutana hapo baba.
Bwana, wapenzi watazamaji wa SKG TV bwana, mimi hapa wananiita Van D, Van Kimya HMVD H08. Nilikuwa na my brother hapa Ngoma Nagwa.
Ya ukisema Ngoma Nagwa unamalizia ula ula msamba mbelenya miaka mingi alia filimba ulembe nywele 5,000 cheko la buku sema salute.
Miaka mingi Filimba Ulembe. Saluti.
Unacheza.
Bwana, tukutane siku nyingine tena kwenye mwanaharakati na harakati za mtaa. Behind the camera, Abi Boy.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.